Sekwasiki namba 10. Baada ya Stefano Aziz Ki Pacome, si ndio? Hiyo anacheza namba 11 kwa mweka benchi vipi? Yaani unajua vitu vingine hata kama hujaenda shule, si unasoma tu, watu una Google unaingia YouTube. Sasa unataka kwenda shule hiyo? Yaani mtu anacheza namba 10, huyu anacheza si namba 7, 11, hata kwambia tu anakuwa ameweka benchi namba 10. Sasa hiyo bahati mbaya inawezekana kutumia maneno mazito, lakini hiyo haihitaji kwenda shule. Na nyie vipaza sauti vyenu hivi vyote ni Mungu amewapa kwa kusema ukweli. Yaani nyinyi mnashindwa kuandika tu ukweli. Huyu akuacha namba 10, huyu akuacha namba 11, mnashindwa kusema huo ukweli Deus. Hata hiyo mwanamke anaanza kushika fimbo na kuchapa Deus kusema ukweli. Sasa mbona vitu vitu tofauti?
Namba zinaongea lakini.
Brother, namba zinaongea lakini ni chronic injury. Kwa mfano hata alikuja yule nani yule kutoka Mombasa, alikuja pale. Mwaka jana nilizungumza, nikasema huyu mchezaji kulingana na historia yake, huyu ni chronic injury, huyu ana majeraha ya kudumu. Hata huyu amekuja ana majeraha ya kudumu. Wewe unaona wapi duniani mchezaji yuko free, ana timu hapo unasema mchezaji mzuri, umeona wapi duniani? Yaani hii dunia hii ambayo tunaishi sisi ambayo tuna kila siku. Mchezaji eti bora hana timu, umeona wapi duniani? Hebu mtaje mchezaji hata mmoja. Watu wanaenda kuvunja mikataba kuna timu, watu wanaenda kuchukua wachezaji wakubwa wanavunja mikataba. Wewe unakuwa zoa zoa alafu unataka kushindana na hii timu kubwa. Unajua muda mwingine mnajichumbia dhambi za bure bure ambazo hazina maana yoyote. Hawafanyi usajili, wanafanya okota okota kama kaida yao. Na hiyo sasa ni desturi yao. Wewe ujiulize, hawa si wana kikosi? Mwaka jana kikosi chao kile ambao wameenda kwenye kombe la Luza, si ndio? Wamebaki wangapi?
Ambao wakafika finali
Yes, wamebaki wangapi? Taja ukweli, wamebaki wangapi?
kama watano
Watano, watatu katika kikosi. Watatu tu.
kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Ah, sawa.
Si ndio? Lakini vile vile hebu jiuliza katika mwaka jana kikosi chao, makapteni wao watatu wote, kuna hata mmoja alobaki?
Hawapo.
Kipindi ambacho alikuwa anamwacha Shabalala, kwa tunaambia huyo replacement ambao anakuja ana uwezo kuliko Shabalala. Tuliwaambia huyo ameondoka Noma, au huyo replacement ana uwezo kuliko Noma. Tuliwaambia anaondoka Afonso Malone, anaenda je, anakuja beki ana uwezo kuliko huyo, anaondoka Ngoma katikati. Nyinyi mnaleta hao ana uwezo kuliko hao. Tuliwaambia hao, tukwambia. Leo kinachotokea ni nini? Si ndio anafumua fumua tu. Kwa muda mwingine lazima mtoe kitu anachokisema kwa hao wanafanya nini? Makosa. Lakini nataka jiulize. Zamani watu walikuwa wanaamini kiwanda cha wachezaji katika ligi kuu Tanzania bara ni Rwanda. Uongo kweli? Au tunadanganyana hapa? Miaka mitano, 5 years ago. Uongo kweli? Watu walikuwa wanaenda Rwanda kuchukua wacheza? Unanielewa? Wanaleta hapa Bongo lakini wanafeli. Leo hii wao wanaamini Rwanda kuna wachezaji bora wanaleta tena. Yaani unajua kuna vitu vingine unajiuliza, hawa wako serious au wanatania? Yaani watu wanaleta mijitu ambayo ameshindikana kwa ajili ya kuheshimisha ligi kuu na mpira na Afrika kwa ujumla. Sisi kinachotuuma ni kwa sababu tumepigania vilabu vinne viende kwenye mashindano ya kimataifa. Si ndio? Si ndio? Vilabu vinne. Umeona Singida anajitahidi anapata pointi, Azam anajitahidi anapata pointi. Yes, sisi wakubwa tunakaa Champions tunapata pointi. Timu ambazo tunazipigania zingine wako wae. Wanagawa utamu tu brother. Wana pointi 0. Yaani wanashinda kupambana hata kuamini kwa kuna mwanaume Yanga Sports Club wamepigana kwa ajili ya vilabu vinne viende. Basi huyu tumsaidie huu mzigo mwakani, si ndio? Asiwe peke yake na sisi, lakini ndio timu inapigwa nyumbani ugenini, nyumbani ugenini, anageuzwa tu mwanangu kama samaki anapigwa bara na pwani. Sasa hiyo mambo sisi kama wakubwa inatuuma. Natamani mwakani tubebe vilabu vingine ambavyo kama Azam au Singida na mwingine, hili kwa sababu tuweze kuzuia zile pointi zetu. Yanga peke yake hawezi kuzuia hizo point kwa sababu sisi ni wakubwa, kuna muda tutachoka. Kama tumeanza kuwabeba mashindano ya kimataifa ndani ya miaka 5 mfululizo, mnaenda kimataifa sio bingwa, Yanga ni bingwa, mgongo wa Yanga unaenda kabingwa, unaenda shirikisho, alafu leo unaenda kugawa utamu na sisi tunakaa kimya. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa tunasema kwa sisi kama wakubwa inapaswa hawa vitimu vidogo vielewe kuwa mkubwa Yanga Sports Club anapopigania vilabu vinne, nyie mjikaze. Mnajikazaje? Tafuteni wachezaji African class players, wachezaji wakubwa, kuongeza thamani ya klabu yenu, kuongeza thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Leo ligi kuu unajua nafasi ya ngapi?
Nafasi ya sita.
Nafasi ya sita. Kwa nafasi ya ngapi? Si ya nne. Tukopo ya nne. Au mshasahau nyi watu? Tukopo nafasi ya nne. Kwa sababu huku kuna timu inafungwa fungwa ovyo, inashusha thamani ya ligi yetu. Sasa Yanga anashinda peke yake, timu nyingine inafungwa, maana yake zile point wakichukua inashuka, ndugu yangu, ligi yetu. Kwa sisi tunapambana, lakini kuna Huku ambao ni viladha wanashusha thamani ya ligi yetu. Kwa sisi inapaswa, ni lazima tuambie ukweli na ukubwa wetu, ni lazima tupambane Derek. Mungu abariki sana Derek bwana.
Kwa kumalizia tu ndugu yangu, hauwaoni wakitoboa kuelekea nafasi inayofuata?
Sikiliza. Hata pointi moja hawapati. Sio kutoboa, hata pointi moja hawapati.
Ah, mwalimu sasa hapo hata alama moja.
Hawajajiandaa Derek, hawajajiandaa Derek, una kabingwa.
Ashinde kumfunga Experience hapa.
Sasa hajajiandaa kwa ajili ya kabingwa.
Humuoni kumfunga Experience hapa?
Hajajiandaa kumfunga mkubwa mkubwa. Experience wale wameshuka kwa ubora. Wachezaji kiplayer watano wa kucheza katika mechi ya kwao. Wamekuja kabla ya wao, haujaona hiyo mechi. Wamekuja saa 4, wao wamekuja saa 11 asubuhi. Hawa watu wanajiandaa, Experience wako nafasi ya pili na pointi 5. Wewe una pointi 0. Hapa umepigwa na Petro Atletico bovu nyumbani. Sio? Yaani Yanga ngaona kundi lile lile. Kashapiga watu home and away wote wale. Home and away.
Kweli angekuwa Yanga?
Yanga ndio bora kundi lile. Yale Stade Malien piga nyumbani na ugenini. Huyu Petro Atletico nyumbani na ugenini. Wewe Space nyumbani na ugenini. Kama wewe nakufunga mara 6 mfululizo, hawa viande na nafanyaje?
Kama yeye
Kama yeye napiga mara 6 nageuza huku nageuza huku nageuza huku nageuza huku. Yaani napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku. Yeye namfanyaje? Hao watafanyaje?
wanamfunga kwa tabu mwalimu.
Wanafunga kwa tabu kwa timu ile. Sasa ile timu ile kama ashindana na Mtibwa wanapaki basi. Yaani kwa Mtibwa tu wanapaki basi. Ndio utakutana na muziki huu wa kina Okelo. Hao unakutana na muziki wa kina Dube.
Mwezi wa tatu sio mbali lakini.
Wazee wanatamani ifike huo mwezi. Yaani wao wanatamani mwezi ubaki huu wa kwanza. Waambie leo ni tarehe ngapi? 28.
Tarehe 28.
Si ndio? Zimebaki siku karibia siku mbili, siku tatu ziende mwezi wa ngapi? Wapi? Mwezi unavyokaribia na unavyojichelewesha. Sio wameanza wapigwa tatu hao. Mwezi wa tatu anza kutoa dozi ya 4 4. Mwezi wa 5 5 5, wa 3 5 5. Kwa hiyo akijichelewesha tu wanaweza kupata mkono. Ndio. Yaani huruma yao watakiwa wasogeze juu. Huu mzigo wa tatu tatu huu wakute hapa. Asalamu alaykum.
Shukrani sana. Wa alaykum salam. Shukrani.